إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Enyi Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla wa ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allahu jalla wa ala. Faya ibadallah, fil jum'ati al-madiyah, katika Ijumaa iliyopita, takallamna hawla maulidi Isa alayhi salatu wassalam, tulizungumza juu ya mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, wa kufrin man ja'alahu makanata al-ma'bud, na kufru ya yule ambaye anemjalia Isa alayhi salatu wassalam nafasi ya muabudiwa. Leo itakuwa ni mwendelezo wa mazungumzo yetu hayo na kumalizia mazungumzo yetu hayo kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutaanza napo mbali, kisha tutakuja kuunganisha na mazungumzo yetu haya kuangalia ni nini unazungumza Uislamu juu ya mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, na juu ya Isa alayhi salatu wassalam, na juu ya utume wake salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema Mola wetu mlezi subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan bainahum waman yakfur biayati llah fa inna Allaha sari'ul hisab. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika dini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na ni jambo ambalo halina shaka kwetu sisi ya kwamba Uislamu ndiyo dini pekee mbele zake Allah jalla wa ala. Na hayo ndiyo yale ambayo ameyasema al-Imam Abu Ja'far At-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi akielezea maana ad-din wa maana al-Islam, nini maana ya dini na nini maana ya Uislamu. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, inna ad-din 'inda Allah al-Islam. Qala Abu Ja'far At-Tabari rahimahullahu ta'ala, wa ma'na ad-din, na maana ya dini, fi hadha al-mawdu'i, katika maudhui hii aliyezungumza Allah subhanahu wa ta'ala, ay at-ta'atu wadh-dhilla, ni utiifu na udhalili, yani kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika al-islam, na vile vile Uislamu, huwa linqiyadu bitadhalluli, ni kule kunyenyekea kwake kwa kujidhalilisha, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhalili, wal khushu'i, na kunyenyekea kwake, wal fi'li minhu, na kutenda kutoka kwake, yani kuyafanya yale ambayo ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa ad-din wa hadha huwa al-islam. Fa in kana kadhalika, basi ikiwa jambo liko hivyo, fataawilu qawlihi ta'ala, basi maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allah al-islam, hakika dini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu, kwa maana ya kwamba inna at-ta'ata, hakika ya utiifu, allati hiya at-ta'atu 'inda, ambao ndiyo utiifu utokao kwake, wat-ta'atu lahu, na utiifu unaokwenda kwake, wa iqraru al-alsuni wal-qulubi, na kukiri kwa ndimi kwamba mimi ni Muislamu, na kukiri katika moyo ukaamini kweli ya kwamba wewe ni Muislamu, bilubudiyya, kwa kuabudia, wadhilla, na kwa kujinyenyekea, kwa kujidhalilisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, wanqiyaduha lahu bitta'ah, na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa utiifu, fima amara wa naha, katika yale aliyoamrisha na yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, watadhalluliha lahu bidhalika, na kujidhalilisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa huko kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi istikbarin alayhi, bila ya kufanya kiburi kwa huko kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala inhirafin anhu, wala kukingiuka kutoka kwake, duna ishrakin ghairihi, kinyume na kumshirikisha yeye asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min khalqihi ma'ahu, katika viumbe vyake pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ni ndefu, lakini maana halisi tunapouzungumzia Uislamu tunazungumzia alistislamu lillahi, ni kujisalimisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu ukaamua kwamba mimi aslamtu lillahi rabbil alamin, mimi Muislamu nimeukubali Uislamu na nimeikubali dini ya Uislamu, basi mimi nimejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukaridhika.
Kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala na ukaridhika kumpokesha yeye Allah jalla wa ala, na ukaridhika katika suala la kumwogopa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumzia habari nini maana ya Uislamu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Baada ya kuzungumzia Uislamu halisi ambao anatakikana kila Muislamu kujinasibisha na Uislamu huo, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ikhtalafa, na wala hawakutofautiana, alladhina utul kitaba, wale ambao waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, isipokuwa pale ambapo walipojiliwa wao na elimu, baghyan bainahum. Tutazungumzia nini maana baghyan bainahum kwa tafsiri za ahlul ilmi. Akasema pia vile vile al-Imam Abu Ja'far rahimahullahu ta'ala, wama ikhtalafa alladhina utul kitaba. Nini maana ya makusudio ya maneno haya Allah jalla wa ala? Ay wama ikhtalafa alladhina, na wala hawakutofautiana wale ambao utul injili, walipewa kitabu cha Injili. Watu hawa wa Isa ibn Maryam waliopewa kitabu cha Injili ambacho amepewa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, fi amri Isa, juu ya suala la Isa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa mtiririko wa kuzungumzia Uislamu. Baada ya kuzungumzia Uislamu akaja akalitaja suala la Isa alayhi salatu wassalam na Banu Israili na namna ya kutofautiana kwao juu ya Isa alayhi salatu wassalam. Kisha nini akakizungumza Allah subhanahu wa ta'ala? Na hili ndilo ambalo unalotakikana wewe Muislamu ulichukue juu ya Isa alayhi salatu wassalam, ukiachana na yale ambayo wametofautiana alyahudu wan nasara juu ya Isa ibn Maryam, bali Uislamu ni kule kujisalimisha kwa yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, waftiraihim ala Allah fima qaluhu, na kule kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale waliyosema juu ya Allah jalla wa ala, min alaqwali, katika maneno, allati kathura biha ikhtilafuhum bainahum, ambapo palikithiri tofauti zao alyahudu wan nasara katika yale maneno yao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Isa ibn Maryam. Watashattatat biha kilmatuhum, na yakatofautiana maneno yao juu ya Isa ibn Maryam, hatta istahalla biha ba'dhum dimaa ba'd, mpaka wakahalalisha baadhi yao kwa wengine damu za wengine, kwa sababu tu wao wametofautiana juu ya Isa ibn Maryam. Wakahalalisha damu za wale kuuawa kwa sababu wameendana kwao kinyume juu ya Isa ibn Maryam. Minhum man qala, wapo katika wale waliosema inna Allaha huwa al-Masih, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio al-Masih Isa ibn Maryam. A'adhana Allah min kalmatihim, atukinge Allah subhanahu wa ta'ala na neno lao hili. Wa minhum man qala, na wapo wale ambao waliosema inna Allaha thalithu thalatha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni utatu, yani ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wa minhum man qala, na wapo wale ambao waliosema ittakhadha ar-rahman walada, amejifanyia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Wama ikhtalafa alladhina utul kitab, Hii ndiyo tofauti yao ya kule kutofautiana kwao. Wapo waliosema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-Masih, wapo waliosema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala thalith thalatha, na wapo waliosema inna ar-Rahman ittakhadha walada, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mtoto. Wanawakakufuru katika kauli zao hizi, wakatofautiana. Walakinnahum, lakini wao, qaluhu, wamesema juu ya Isa ibn Maryam, wakhtalafu fihi, na wakatofautiana ndani yake, ikhtilafa alladhi hum alayhi, ikhtilafu ambayo, tofauti ambayo wao wapo ndani ya tofauti hiyo, taaddiyan min ba'dihim ala ba'd, hali ya kufanyiana uadui baadhi yao kwa wengine. Haya ninachotaka kwamba wewe Muislamu uelewe ya kwamba pale ambapo unapoamua kusherehekea zile sherehe za makafiri, uelewe ya kwamba hao makafiri wenyewe wametofautiana juu ya Isa ibn Maryam na wakakufuru juu ya ikhtilafu zao. Fakaifa anta ayuha almuslim, vipi wewe Muislamu tahtafil bi'ayad alkuffar, unashereheka unafurahi na hizi a'yadul kuffar ambazo wao wenyewe wametofautiana katika kumwamini huyo Isa ibn Maryam, kinyume na sisi Muislamu juu ya yale ambayo yaliyokuja katika Uislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini pekee mbele yake Allahu jalla wa ala ni Uislamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu al-Aliya, amesema Abu al-Aliya rahimahullah ta'ala, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm baghyan bainahum. Baghyan, walikuwa wao ni waroho kwa kule kuuana kwao, kwa sababu ya kutofautiana kwao, ala dunia, walikuwa waroho kwa sababu ya dunia, wa talaba malakiha, na kutafuta ule umiliki wa dunia, wa sultaniha, na kutafuta ufalme wake. Faqatala ba'dhum ba'dha, wakauana baadhi yao kwa baadhi yao, ala dunia, kwa sababu ya dunia. Alyahudu wan nasara waliuana kwa sababu tu ya dunia. Malengo makubwa talabu riyasati, ni kwa sababu ya kutafuta ukubwa, kwa sababu ya kutafuta uongozi. Sasa vipi wewe Muislamu leo hii unasimama kwamba unahalalisha juu ya kufurahi pamoja na alyahudu wan nasara katika ayadi zao, au unatumiana nao pongezi wakati wao wenyewe wametofautiana na wakauana kwa sababu tu ya kutofautiana kwao juu ya Isa bin Maryam? Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mwishoni akamalizia kusema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yakfur biayati llahi, na yote yule ambaye atakayekufuru akaenda kinyume na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah sari'ul hisab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala sari'ul hisab. Ay ya kwamba qala as-Sa'di rahimahullah ta'ala, fayujazi kull 'amilin, atakuwa ni mwenye kumlipa kila yule mwenye kufanya, bi'amalihi, kwa matendo yake, wa khususan, na hasa hasa, man taraka alhaqa, yule atakayeacha haki, baada ma'rifatihi, baada ya kufahamu kwake, fahadha mustahiqun lilwa'id, huyo anastahiki zaidi vitisho vikali, alwa'id shadid, vitisho vikali, wal'iqab alalim, na adhabu yenye kuumiza. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, walianza alyahudu wan nasara katika kushereheka juu ya mazazi ya Isa ibn Maryam na kufurahi kwao.
Na wametofautiana katika huko kuamini juu ya Isa ibn Maryam. Wapo wenye kusema kwamba yeye ni Allah, na wapo wenye kusema kwamba Allah huwa thalith thalatha, na wapo wenye kusema ya kwamba Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya wamekufuru katika kauli zao, wameanza hayo na ndiyo ambayo wao wanashereheka nayo katika hizi ayadul kuffar. Intabih ayuha almuslim, zinduka ewe Muislamu. Vipi unashirikiana na makafiri? Vipi unatoa pongezi za Christmas? Vipi unatoa pongezi za Boxing Day na unashirikiana nao? Na zikaambatana hizi ayat mpaka kuingia katika Eidul Milad, katika Eid za mwaka mpya, zote zinafungamana na hizi ayatul kuffar. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ibadallah, يقول ربنا سبحانه وتعالى، anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtanabahisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia fa in hajjuka, fa in hajjuka, ay fa in hajjaka ya Muhammad, na ikiwa watakuletea hoja ewe Muhammad, annafaru min nasara ahli Najran, katika kundi la manasara wa watu wa Najran. Ulikuja mzozo wa manasara wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakataka kumjengea hoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Isa ibn Maryam, na hapo ndipo ambapo alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa in hajjuka, ewe Muhammad, ewe Muhammad, ikiwa watakujengea hoja na wataleta khusumat na watafanya mijadala, faqul, basi sema ewe Muhammad, aslamtu wajhiya lillah, mimi nimeusalimisha uso wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio maneno unayotakikana kuyasema wewe Muislamu atakapokujia mnasara au Myahudi, wa imma kataka ushirikiano na wewe katika jambo la kushereheka katika ayadi zao, au kakuletea pongezi, qul lahu, mwambie aslamtu wajhiya lillah, mimi nimeusalimisha uso wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapokuambia hongera, Merry Christmas, mwambie aslamtu wajhiya lillah, wewe umesalimisha uso wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio ambayo alifundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuambia manasara watakaompomjilia na hoja juu ya Isa ibn Maryam, awaambie aslamtu wajhiya lillah, mimi nimeusalimisha uso wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qul lilladhina, na ewe Muhammad waambie wale ambao utul kitaba, wamepewa kitabu, wal ummiyina, na wale washirikina wasiokuwa na elimu, aslamtum, hivi je mmesilimu nyinyi? Aslamtum, mmeshasilimu nyinyi? Fa in aslamu, na ikiwa watasilimu, faqad ihtadaw, basi wao watakuwa wameshaongoka. Hasa haya ndio mafundisho ambayo Uislamu unatufundisha tunapoamiliana na Mayahudi na Manasara katika ibada zao. Usikubali Muislamu Kushiriki pamoja na Mayahudi na Manasara katika ibada zao, wanapokujilia katika sherehe zao, katika ibada zao, imma ikiwa ni misiba yao au ikiwa ni harusi zao, chochote katika ibada za Yahudi wa Nasara hautaki kushirikana wewe Muislamu, hautakikana kushirikana nao wewe Muislamu. Waambie kwamba wewe ni Muislamu, dhihirisha itikadi yako, na hakika dini pekee mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Muislamu. Na waulize, aslamtum, mtaslimu nyinyi? Waelekeze katika dini Allah Jalla wa Ala, waelekeze juu ya Uislamu, lakini usiridhike katu katika kushirikiana nao juu a'yaduhum, juu ya idi zao. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya suala la kuzungumzia juu ya wale ambao wamezikufuru aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakaenda kinyume na yale yaliyokuja ndani ya Uislamu kuhusiana na Isa ibn Maryam, akaleta ishara kuhusiana na maqtalu Isa, maqtalu shabihi Isa wa salbatuhu, mauaji ya yule aliyefananishwa na Isa na kusulubiwa kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusiana na Banu Israili, na wao katika wale ambao katika Yahudi wa Nasara, namna walivyokuwa wakiwaua manabii zao, na hivi vilikuwa ni katika vitibi vyao. Elewa ya kwamba wewe unaposhirikiana nao, na hapa ninazidi kukazia ya kwamba unaposhirikiana na Mayahudi na Manasara katika ahadi zao, elewa ya kwamba wao ndio ambao walipanga njama za kumuua Isa ibn Maryam, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mfanano wake, na wao hawakufahamu ya kwamba waliyemsulubu na waliyemuua sio Isa ibn Maryam. Na hii ndiyo habari inayotuelezea Allah Jalla wa Ala. Yaqulu Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yakfuruna biayati Allah, hakika wale ambao wanazikufuru aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, na wanawaua manabii bila ya haki, wayaqtuluna alladhina ya'muruna bilqisti, na wanawaua wale ambao wanaoamrisha wao katika njia iliyonyooka, minan nasi, katika watu, fabashirhum bi'adhabin alim, wapa bishara wao juu ya adhabu yenye kuumiza. Ulaika, hao, alladhina habitat a'maluhum, yamedondoka matendo yao, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah, wama lahum min nasirin, na wala hawana wao yule ambaye atakayewanusuru. Anatuelezea sahabiyu aljalil Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qultu ya Rasul Allah, mimi mara moja nilimuuliza ewe mtume wa Allah, ayu nasi ashadda adhaban, ni watu gani wenye adhabu kali yaum alqiyama, siku ya kiyama? Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, rajulun qatala nabiyan, ni yule mtu ambaye alimuua mtume, alimuua nabii, au man amara bil ma'rufi wa naha 'anil munkar, au yule ambaye alimuua katika watu wema ambaye anaamrisha mema na anakataza maovu. Thumma qara hadhihi al-aya, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma aya hii, innal ladhina yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil-qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Baada ya kuyasoma maneno hayo, mtume sallallahu alaihi wasallam qala la, akamwambia Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu ta'ala anhu, Anasema alayhi salatu wassalam, ya Aba Ubaida, ewe Aba Ubaida, qatalat banu Israil, waliwaua banu Israil 43 nabiyan, waliwaua manabii 43 min awwal an-nahari fi sa'atin wahida, mwanzoni mwa mchana kwa lisali moja tu. Hawa ambao wewe unashirikiana nao katika idi zao, kupelekeana pongezi na wao, wao waliwaua manabii 43 fi sa'atin wahida, ndani ya lisali moja tu, mwanzoni mwa mchana. Faqama 170 rajulan, wakasimama watu 170 min ubadi bani Israil, katika wale watu ambao waliokuwa wema wenye kuabudia katika watu wa Israili. Faamaru, wakawaamrisha wao, man qatalahum, kwa yule ambaye aliyewaua wao hao manabii, bil ma'rufi, wakiwaambia tu kwa wema, wanahauhum anil munkar, na wanawakataza wao kuhusiana na ule uovu wa wao kuwaua manabii zao. Faqutilu jamia, wote wakauawa, wale wote 170 waliosimama kuwaelekeza wao hichi kitendo mlichokifanya cha kuwaua manabii zenu si kitendo cha haki, na wakawaelekeza katika yale ya kheri ya kuyafanya. Faqutilu jamia, wote wakauawa, wote wakauliwa. Hawa waliofanya matendo haya ndio hawa ambao wewe unashirikiana nao hii leo hii katika idi zao, ndio ambao wao walitoa mchango, wakatoa msaada katika kuuawa manabii na kuuawa katika watu wema. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahum, basi hao alladhina dhakara Allahu azza wa jalla, hao ndio ambao amewataja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya maneno haya juu ya kuuawa kwa manabii, tumalizie na nukta ya mwisho kwenye mazungumzo yetu haya juu ya Maulidi Isa, juu ya mazazi ya Isa ibn Maryam. Tuzungumzie kipengele cha maktalu shabihi Isa wa salbatuhu, kuuawa kwa yule ambaye aliyefananishwa na Isa na kusulubiwa kwake, na uelewa ya kwamba wao Alyahudu wa Nasara ndio ambao walipanga njama za kuuawa kwa Isa ibn Maryam, hao ambao wewe leo hii au mwingine washirikiana nao na kutoleana nao pongezi na kushiriki katika vyakula vyao na unashiriki katika ibada zao. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari hii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qawlihim, na kauli yao hao waliokufuru, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, sisi tumemuua almasih Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala analipinga hilo, anasema wama qataluhu, lakini wao hawakumuua Isa, wama salabuhu, na wao hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa, waliletewa mfano wa Isa. Kisha mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala akasema bal rafa'ahu Allah ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam alimpeleka mbinguni. Na hii ndio itikadi yetu Ahlus Sunnati wal Jamaa, na hii ndio itikadi ya Uislamu. Uislamu tunaamini ya kwamba fi akhir zaman, katika zama za mwisho kutakuwepo tukio moja ambalo ni katika dalili za kiyama, nuzulu Isa ibn Maryam, kuteremka kwa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, kwa sababu ma kutila wa ma suliba, hakuuawa wala hakusulubiwa Isa ibn Maryam. Na haya wakaeleza ahlul ilm, wakaeleza katika habari ndefu, wakielezea kisa cha namna gani ilitokea tukio la kuuawa huyu ambaye alifananishwa na Isa ibn Maryam mpaka kuuawa kwake katika mji wa Dimashqi, mji wa Syria. Palikuwepo na mfalme.
Palikuwapo na bwana mmoja, mfalme huyu mwenye nguvu kubwa sana, alipelekewa habari ya kwamba katika mji wa Filistini, Baitul Maqdis, kuna mtu mmoja ambaye anawasumbua watu, bali anaharibu akili za watu, bali anaharibu jamii kwa kuwaambia kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu mtu yeye alikuwa ni katika ubadul kawakib, ni katika wale wenye kuabudia nyota. Jambo hili lilimkasirisha mno sana. Baada ya kukasirika kwake huyu bwana, kataba risala, aliandika barua ila naibihi bil Maqdis, kumpelekea naibu wake Al-Maqdis Filistini, akampelekea ile barua. Malengo makubwa ni nini? An yahtata ala hadha almadhkur, wamfunge kamba huyu ambaye aliyetajwa, wa an yaslibahu, na wamsulubu, wampandisha juu, wamsulubu, wayadhaa shauka, na wamwekee maua maua ambayo yenye miba miba katika kichwa chake, ala raasihi, juu ya kichwa chake. Hii ilikuwa ni amri ya huyo mfalme katika mji wa Dimashq, Syria, katika hizo zama. Na yule naibu wake kalifanya tukio hilo, na akaenda pamoja na kundi lake la Alyahudu katika Mayahudi, wakaenda katika sehemu ya Isa. Baada ya Isa kuhisi jambo hili na kupelekewa habari ya jambo hili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala lahum, akawaambia Isa ibn Maryam, akawaambia ansaruhu alhawariyun, wale ambao wenye kumnusuru Isa ibn Maryam, akawaambia ayyukum, ni nani kati yenu, yulqa alayhi shabahi, atakayefurahi juu ya kupewa umbile langu mimi, fayuqtalu makani, akauawa sehemu yangu mimi, wayakunu ma'i fi darajati aljanna, na atakuwa pamoja na mimi katika daraja langu katika aljanna. Faqala alawwal wathani wathalith, akasimama kijana wa kwanza, akasimama wa pili, akasimama wa tatu. Yule wa tatu Isa ibn Maryam akamwambia anta huwa dhaka, wewe ndiye mwenyewe kabisa wewe. Faulqiya alayhi shabuhu, basi baada ya hapo akavikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala lile umbile la Isa ibn Maryam, wa rufi'a Isa ila samaa, hapo Isa akanyanyuliwa kwenda mbinguni na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa talabu min alyahud, wakaja wale ambao wenye kumtaka kumuua Isa katika Mayahudi, fa akhadhu shabaha, wakamchukua yule mfanano wa Isa, faqataluhu, wakamuua, thumma salabuhu, kisha wakamsulubu. Na ndio maana mwishoni Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wama qataluhu yaqinan, lakini hawakumuua Isa yaqinan, kwa yakini kwamba wao walikuwa na uhakika kwamba huyu ni Isa. Hawakumuua Isa hali ya kuwa wao wana uhakika kwamba huyu ni Isa. Hawa waliopanga njama hizi ni wale ambao leo hii twashirikiana nao katika ayadi zao, katika ibada zao, ndio ambao wameyafanya haya yote. Mwafanya marafiki, mwafanya vipenzi na kutoleana nao pongezi, pongeza Christmas, pongeza Boxing Day, ukaletewa zawadi, ukaikubali wewe, ukaifungua na ukampa hongera, ukamwambia tumebarikiwa, tumejaliwa, na maneno mingi yenye kuonyesha kwamba wewe unafurahika nao, ukavaa mavazi mfano na mavazi ya kwao. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, intabi, zinduka. Almuhim, mazungumzo haya kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninatarajia kwamba tumeelewa ile sura na picha kamili kwa yeyote yule ambaye anaona ya kwamba yeye inafaa kwake kushirikiana na Mayahudi na Manasara katika ayadi zao. Anaposhirikiana nao aelewe ya kwamba nini anakifanya na upi Uislamu ulivyozungumza. Uislamu umezungumza nini juu ya yale ambayo wewe utayafanya katika kutoleana nao pongezi, katika kushirikiana nao na kuweza kutoa msaada kwako Katika chochote kile, au ukashiriki hata kula kwako kwa sababu tu ya uroho wako, ukala vyakula vyao, ukachukua zawadi zao, ukashiriki pamoja nao. Bali eleweni ya kwamba hizi ayadi zimefuatana, ikaanza Christmas ya Eva, kisha Christmas Day, kisha Boxing Day, kisha ikafuatana na suala la mwaka mpya, ambalo hizi zote ni katika ayadul kuffar. Intabihu ayuha almuslimun, tahadharini na zindukeni enyi Waislamu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.